Halali. Ndio maana mkifanya hivyo mtaambiwa malaya, kwa sababu mnafanya jambo ambalo hamna uhalali wa kulifanya. Sasa hili jambo dogo jamani, mpaka tunaliharibu haribu. Kwa hivyo kijana, katunze ndoa yako. SALHA huko ndani unielewe, nenda kaitunze ndoa yako. Mungu amepeni jambo la thamani sana, mulitunze, mulifurahie na msiridhiki. Na sisi tulikushaoa hapa, tusiridhike kubakia mke na mume tu, na hili nalo ni tatizo. Unamuoa mke wako, mnabakia mke na mume tu, mke na mume tu, mke na mume tu. Ongezeni vitu viwili au vitatu. Jitahidi ukishamuoa mke wako, au wewe mke ukiolewa na mume wako, jitahidi yule mwenzako awe rafiki yako, mke wako awe rafiki, mume wako awe rafiki. Ongeza sifa ya pili, jitahidi mke wako awe mtani wa jadi kwako, mume wako awe mtani wa jadi, japokuwa sisi tabu iko kwetu sisi wenye ndevu. Mke akianza utani, wewe ukufunzwa adabu kwenu? Amefunzwa, ndo adabu yenyewe hiyo. Hivyo anakutania, ndo adabu yenyewe hivyo. Hata Mtume alikuwa anamtania Bibi Aisha, anacheza na Mama Aisha. Mtume mtu mzima, Mama Aisha binti msichana. Na hasa hawa tuna wanaolewa, umeona hapa binti miaka 20, bado mdogo huyu, alikuwa na wasichana wenzake hapa mtaani akicheza nao. Sasa unatakiwa uwe mume unayemuoa uzibe yale mapengo ya kuwaacha marafiki zake wenzake waliokuwa anacheza nao. Wewe ndio umchezeshe nyumbani, lakini chumbani, sio mnatoka mnakimbizana barabarani watakuita mwehu. Chumbani, sebuleni, mjifungie wenyewe, unamchezesha. Wallahi atanenepa kweli kweli mtoto wa watu. Lakini wangapi tunawatania wake zetu, tumewapa fursa kwamba sasa bana umeshapika, sasa furahi. Unasemaje leo unataka kufurahi vipi? Mpe nafasi afurahie ndoa yake, afurahie lengo la msingi la kuja kwako, mpe nafasi. Mtaishi miaka mingi, mtazeeshana na mtazikana. Kwa hivyo inshallah tunawaombea Mungu hawa vijana Msafiri na binti SALHA, Mwenyezi Mungu awadumishe maisha marefu katika ndoa yao. Iwe ndoa ya kuoana, kusiwe na kuachana. Iwe ndoa ya kuzaa mpaka kuona wajukuu na vitukuu, tofauti na ya kwetu. Sema, mke wangu nikwambie mimi, hawa sasa unamkadiria Mungu kutoa riziki, kazi yako hiyo. Hii iwe ndoa ya watoto. Sisi Waislamu unazaa mpaka kunaanza kuja wengine kama akili zao sio nzuri nzuri. Rasuli Muhammad. Ndio Uislamu huo. Wacha waje tu, kwa sababu riziki hutoi wewe. Ni wangapi wamezaa watoto 20 na wote wamefika chuo kikuu, lakini wangapi kazaa mtoto mmoja hata sekondari ameshindwa kumsomesha? Kazaa watoto 20 na wote wamefika chuo kikuu. Tena huyu ana hali ngumu, huyu naye anaonekana anafuya maisha, kazaa mtoto mmoja tu hata sekondari kashindwa kumsomesha. Mungu ndiye anayegawa. Sasa sisi Waislamu unazaa mpaka zile mbegu zifike zero. Anaanza kuja wengine kama vile hasikii vizuri hivi. Kwa sasa Mungu amesema sasa basi. Usimwekee Mungu ukomo, kwa sababu riziki anagawa Mungu yeye mwenyewe. Hujui atakuja kukufaa nani. Hujui. Kwa hivyo msafiri, msiweke na SALHA, msiweke ukomo, limit. Mwachieni Mungu apitishe ufalme wake kwenu. Hamjui ni mtoto wa namba ngapi atakayekuja kuwafaini siku za uzeeni. Tena anaweza kuja kuwafaa yule wa mwisho, ndo akawa na huruma kwenu, akawaenzi wazazi na akawaangalia. Ile minjemba ya mwanzo mwanzo ile, huyu kachukua Mchaga katokomea, huyu sijui kaenda kwa sijui Masai, huyu wa mwisho ndo akabaki na nyinyi hapa, na njoo mmeshazeeka siku hiyo, naendelea aliwekaza, ndo anawahurumia. Mwisho unasema, je, tungeishia kwa wale wawili, tungeshikaje mti mke wangu, tungefanyaje uzee wetu? Tuache kumwekea limiti Mwenyezi Mungu.
Ndoa hii iwe ya watoto wengi na wajukuu na vitukuu. Kuoana kwao leo kuwe ni miftah, miftah li abwabil khair, kuwe ni funguo ya kufungua milango ya kheri zao, lakini iwe ni funguo pia ya kufunga milango ya shari. Kila yule ambaye amefurahi leo kuoana kwao, basi Mungu awape kheri zake, na yule ambaye leo kachukia Salha na Msafiri kuoana, basi Mungu amweke mbali na wao. Mwenyezi Mungu awape marafiki wema, wale ambao wakifanya kheri watawasaidia, na pale wakisahau wawakumbushe. Hao ndio wawe marafiki kwao wao. Mwenyezi Mungu ajalie muda mfupi ujao wasibakie Msafiri na Salha, waitwe babie fulani na mamie fulani. Lakini si wao tu, na sote humu wale ambao wana tabu katika ndoa zao, Mwenyezi Mungu hajawaruzuku kizazi, Mwenyezi Mungu awape. Kina mama, Mwenyezi Mungu awape kizazi katika ndoa zao, na kina baba vile vile, wale ambao hawajapata watoto, Mungu awape na wao neema ya watoto. Wale wenye mambo magumu katika maisha, Mwenyezi Mungu na awafungulie kila la kheri. Wenye biashara zao, Mungu awaongezee biashara zao. Wenye matatizo katika maeneo ya kazi, Mwenyezi Mungu awaepushie matatizo hayo. Wale wenye balaa mbalimbali za maradhi na misukosuko mbalimbali, Mwenyezi Mungu awaponye maradhi hayo yanayowataabisha na awaondoshee hiyo misukosuko inayowalemea katika maisha yao. Nasi tunawaombea na wale wazee wetu, mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki, kina Sheikh Juma Hassan Mpondo, kina Sheikh Juma bin Hamis Kititimu kule, kina Sheikh Juma Msombe na wengineo, kina Sheikh Haidi bin Saudi, mashehe ambao ndio ilikuwa ngao ya mji wa Singida. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu tukija kufa atuandalie watu ambao na sisi watatukumbuka, watuombee dua ya kheri kama tunavyowaombea wenzetu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Kiungiza ni miongoni mwa mashekhe ambao Mungu amewapa malaka, sifa ambaye anaweza akayafikisha yale ambayo alikuwa ameyakusudia kwa ufasaha mkubwa. Na ndio maana alipokuwa anaenda, sisi tunaona muda kama angeendelea tu, tunafaidika tuchoki. Na hata hapa hakuna hata mmoja ambaye ameonekana anasema, maana kuna vijana sasa hivi Sheikh akisimama tu pia qala Allah, hajajua anasemaje, anamwambia the time, muda. Kijana tena yuko nyuma kule. Lakini Sheikh alikuwa anaenda hapa, tunafurahi, tunajisikia vizuri na aendelee. Kutokana na muda mfinyo kidogo kwa sasa hivi, adhuhuri ipo na mambo mengi mbele, na kwenye ratiba pale niambiwa kuna nasaha fupi. Tunaye shekhe wetu hapa, Sheikh Khalifa Sheikh Shabani Hango. Huyu ni Hasanu ibn Thabit wa kwetu huku. Sasa Sheikh, kutokana na muda utupe nasaha fupi, lakini baada ya hapo nimemwona katibu na mheshimiwa diwani wako nyuma, kuna kazi nataka niwape.
Wanamuitikia vizuri, sallallahu ala Muhammad. Bismillah, naanza kwa jina la Mola wetu, ndugu Islamu, mwenye sifa na rehema na rehema, ardhini na mbinguni, ndugu Islamu, mwenye sifa na rehema na rehema, ardhini na mbinguni, ndugu Islamu. Kuna mwanamke mmoja, yeye alikwenda kwa Mtume kumuuliza. Kuna mwanamke mmoja, yeye alikwenda kwa Mtume kumuuliza, Bwana, sisi tumekuja kwako, kuna jambo moja tunataka kulijua. Bwana, sisi tumekuja kwako, kuna jambo moja tunataka kulijua. Wanaume wamesema Wao wakipigana jihadi watasalimika. Wanaume wamesema wao wakipigana jihadi watasalimika. Sasa sisi wanawake, wanawake, pepo yetu iko wapi? Tuna mashaka. Sasa sisi wanawake, wanawake, pepo yetu iko wapi? Tuna mashaka. Mtume alimjibu, nenda mama, umtii mume wako utasalimika. Mtume alimjibu, nenda mama, umtii mume wako utasalimika. Mtume alimjibu, nenda mama, ufunge na Ramadhani utasalimika. Mtume alimjibu, nenda mama, uswali na swala tano utasalimika. Mtume alimjibu, nenda mama, nawe ukajihifadhi utasalimika.
Rasuli Muhammad.
Mtume alimjibu, nenda mama, ukafanye hivyo, pepo yako iko wazi. Salatu Maulana Allah, salatu Maulana Allah.
Salatu Maulana Allah, salatu Maulana
Allah, salatu Maulana Allah, salatu Maulana Allah.
Salatu Maulana Allah, salatu Maulana.
SALHA munshane, SALHA mwanane, mungiyano gufa wasia, ngugufa wasia, ngimbi cha mwanane, mama wokonge yantu, boro wo marwantu, kugo garinge yantu, miduo mahayantu, miho marwantu, mama nduo marwantu, henge woko ya hanga, manto mahayantu, mama woko rangana, napendonge yantu, enda ihera nkomango, dagini ya mwanane, ikomeka kumunshane, mama rajo kunje mpula, rajo kunje momo, rajo holye muntu, rajo hefe nangu, mama rajo fande luli, mwina mogo yako, ona rajo lake nangu, luya nyungu gidimu, peya ntuvile, ona ne mogosya waja, musingiye moyako, mukwatie gakoti, kwatie bakora, mutomye kidogo, muyanje moyako, ona ne mogosya tifo, heya mari munchane, natyula mantu antu, oleya ihagara, leya garafato, befe yantu binywe. Salatu Maulana Allah, salatu Maulana oh Allah.
Salatu Maulana Allah, salatu Maulana
Allah, salatu Maulana Allah, salatu Maulana oh Allah.
Salatu Maulana Allah, salatu Maulana.
Msafiri nguyane, safiri mwanane, safiri nguyane, leo wahanga muhema, wakoni wa ndoa, muhema wa haki, muhema wa kweli, uyanere jorende ngoma, SALHA garimo yako, uyanere jotule muntu, uyanere jolake nangu, nawela hefe nangu, nalakage gosya, ihenge wokolugewa, migongo ikule, Gikuwa gihufe.
Yo Allah. Yo Allah.
Mawega ikule.
Yo Allah.
Uyene kibago kiduwe.
Yo Allah.
Enge oka uhanga.
Yo Allah.
Na nyanya na ngogwe.
Yo Allah.
Na hoho na nyanya.
Yo Allah.
Unyogo hanya na filomia.
Yo Allah.
Usuke uheke hahai.
Yo Allah.
Salatu maulana Allah.
Salatu Maulana.
Salatu maulana Allah. Allah, salatu maulana Allah. Salatu maulana Allah. Sallallahu ala Muhammad.
Akikamata vizuri hapa tutapenda tukeshe.
Sasa niwashukuru wote mliohudhuria, lakini niwashukuru kiongozi aliyetuongozea ibada hii. Naweza nikasema kuna maneno ameyasema ambayo katika kuhudhuria kwangu vikao vyote kama hivi hayajawahi kusemwa, likatufumbua wengi ambao huwa tunajisahau. Baada ya kusema, ndugu zangu, pia nimshukuru mzee wetu Mzee Shabani Hango kwa wasia wake. Niwashukuru na ninyi wote ambao mmeshiriki. Ndoa ilikuwa imetulia vizuri, kila mmoja amevuna, ima uliyeoa au unategemea kuoa. Kwa sababu nimesimama kwa jambo la shukrani, ndugu zangu, maneno ni mengi ya kusema, lakini nasindikiza sindikiza kidogo kwamba uliyeoa umeoa mjukuu wangu kweli kweli, wala si wa kutania. Kwa hiyo kakae naye kwa wema na mambo yote muendeshe vizuri, ukavumilie, kisha ugeuke utukumbuke na sisi wazazi wako. Kuna jambo ambalo tutakuita na kuna jambo ambalo halihitaji uitwe. Ukisikia ni automatic, huo pange ratiba ya kuja kutujulia hali. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mimi niwashukuru kwa niaba ya familia kwa ujio wenu. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja kwa gharama, mmechukua muda mwingi. Mungu awalipe kila jambo jema, na yale yote mliyoyaacha basi myakute katika hali ya usalama. Lakini mwisho, ndugu zangu, tulikuwa na maandalizi ya machache, lakini na imani mlio wengi mtanawa. Inawezekana kanawa kachelewa kufikiwa na kile ambacho tumekiandaa, na inawezekana kikaja kikawa na mapungufu tofauti na ulivyozoea wewe. Tuvumiliane ndugu zangu, si nia yetu kuwakaraisha, lakini ni maandalizi ya mkusanyiko huu. Na kwenye mkusanyiko huu tangu mmekuja, inawezekana mmekwazwa na jambo lolote. Kama ni jambo la kurekebisha, tunaomba basi siku nyingine mrudi. Watoto wanasema mtufinyie ili tuweze kujirekebisha, lakini kama ni namna gani, mtuvumilie. Kwa haya machache, niwatakie sherehe njema, safari njema na shughuli njema kila mwendako. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kama alivyosema Shekhe, sisi ni marafiki wa baba yake na Msafiri. Kwa hiyo tunaungana na Shekhe katika kumpa nasaha kijana wetu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi Maulana, ya Allah. Pigeni saadia, pigeni saadia, tuchangamke tuombe dua. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi Maulana, ya Allah. Ah, hoa, ah, hoa, ah, hoa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi Maulana, ya Allah. Ah, hoa, ah, hoa, ah. Agisilamu nenandya ya Bismillahi amwandio ya Sala na salamu ya aihange rasuli ya nasegane hanye ya mahanyo make ya nea manufaa ya ondoa eye ya nea manufaa ya harusi eye ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi Maulana ya Allah. Musafiri mwaniro ya Wahanga bahati ya Musafiri mwanihu ya wahanga bahati ya iriko lalio ya wahanga muhema ya niwamuihenga ya walipwa thawabu ya niwamupa sabuni ya walipwa thawabu ya niwamuhweya hijabu ya walipwa thawabu ya niwamuhweya pipi ya walipwa thawabu ya hata niwamurumia ya walipwa thawabu ya mufundisye dini ya ahange imani ya giha umanye ya ufumbune haramu ya kaje wendozini ya na hema nivonji ya mogofe marunda ya ohiko na mumwe ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi Maulana ya Allah. Ah, oh, ah, ah, oh, ah, ah, oh, ah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi Maulana ya Allah. Oh, ah, ah, oh, ah, ah. SALHA mwanihu ya wahanga bahati ya SALHA mwanihu ya wahanga bahati ya iriko lalio ya wahanga mughosya ya niwamuihenga ya walipwa thawabu ya niwamusingia ya walipwa thawabu ya niwamurughia ya walipwa thawabu ya hata niwamurumia ya walipwa thawabu ya niwamuhombweya ya walipwa thawabu ya giha umanye ya ufumbune haramu ya taje wendozini ya na ghosia nibonji ya mogofe marunda ya ohiko na mumwe ya anandoa aniho ya salatano lazima ya anandoa aniho ya salatano lazima ya yuera baraka ya yuepusha balaa ya tajemo ileke ya mujenda ubaliwa ya nemwafetya dio ya oimaji musali ya mutoni wasali ya walipwana matunda ya mutoni wasali ya wayanjana marunda ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi Maulana.
Asante, asante shehe. Tuangalie muda shehe. Asante shehe. Asante shehe.
Wa sallallahu ala jami'il anbiya wal mursalin. Kwa sana alizokutolea shekhe wetu, tunakuomba na sisi tutengeneze ndoa zetu birahmatika ya arhamar rahimin. Tunakuomba kila kheri ambayo nabii alikuomba umpe sallallahu alaihi wasallam pamoja na waja wema. Utukinge na kila shari ambayo nabii alikuomba umkinge sallallahu alaihi wasallam pamoja na waja wema. Sote tunakuomba utuandalie makazi katika pepo yako. Tuandalie makazi katika pepo yako. Tuandalie makazi katika pepo yako. Tuandalie makazi katika pepo yako. Tushikamanishe na kila tendo ambalo ni sababu ya wewe kutuudhia na kutupeleka peponi. Tunajikinga kwako na adhabu ya moto. Tunajikinga kwako na adhabu ya moto. Tunajikinga kwako na adhabu ya moto. Tuepushe mbali na kila tendo ambalo ni sababu ya wewe kutukasirikia na kutupeleka motoni. Tunusuru sisi pamoja na umma mzima. Birahmatika ya aziz ya afad. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ighfir lana waj'al fi hadha kullu ma nasha muwafiqan lima tasha. Kila yasira ma nasha mukhalifa lima tasha. Wa ma nahnu hatta nasha khilafa ma Allah yasha. Law jahada al-abdu wa sha ma kana ila ma tasha. Fala tuhbina fi ma tasha wa tashauna ila yasha Allah rabbul alamin. Walil muslimina ajma'in wa sallallahu jami'al anbiya wal mursalin. Wasrif 'anna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa alif baina qulubina.
Dua watoto nyamaza kidogo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallam.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
اللهم إنك قلت قولك الحق ادعوني أستجب لكم وها نحن دعوناك فاستجب لنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
صلى الله على نبينا محمد وسلم.
Amin. Maziwa yako wapi? Mmekunywa maziwa alafu mkaswali raka mbili. Mkaenda kufanyia nyumbani.
Shehe, mfunue ndo mwenyewe. Msafiri. Sasa tumebadilishiwa hapa. Funue tumuone wote.
Msafiri mfute hapa wenyewe. Makameramani, watu wataka wapige nao mapema, mnaendelea kupiga picha nyingi. Sikiliza.
Dua njema twawaombea, dua njema twawaombea, dua njema twawaombea, dua njema twawaombea. Baba na mama walowazaa, dua njema twawaombea, dua njema twawaombea. Pia jamaa walowalea, dua njema twawaombea, dua njema twawaombea. Nao vijana wasiooa, dua njema twawaombea, dua njema.
Watoto ondoka huko.
Anasimama hapa kwenye nani, mama hapa. Nini? Sina. Jamani, naomba kutunza, mtunze bi harusi. Sihitaji watu hapo kwa bi harusi, sitaki mtu hapo. Yes. Mtu anatunza anaingia kwenye mstari. Naomba kila anayezunguka anakuja mmoja mmoja kumtunza bi harusi, anarudi kwenye diba. Kila mmoja anacheza, anaondoka mmoja anamtunza bi harusi haraka haraka ili tuweze kumpeleka bi harusi mahala pake. Mumewe anamsubiri jamani. Jamani, msafiri kadonoa, msafiri kadonoa, Simba kalini jamani, mmeona jamani, msafiri kadonoa. Wamasai wanalia jamani, Wamasai wanalia ng'ombe, Simba kachukua ng'ombe, watewalie Wamasai watewalie, Safiri kachukua jamani, watalai watawalie, Simba kanyakua. Olea mama, olea mwanangu, umepata mume. Hongera mwanangu, umepata mume. Mwanangu nakupa wasia, wenda ukazingatie. Mume huyu ana wazazi,
Baba na mama nyumbani.
Mume huyu ana wazazi,
Baba na mama nyumbani.
Mashemeji na kina wifi, mashangazi kadhalika. Jamaa usende ukawanyanyasa,
Wewe muone,
jamaa usende ukashika kiuno,
wewe muone,
jamaa usende ukawatukana wewe, jamaa.
wewe muone,
Tumchukue bi harusi wetu, hatuwezi hamumpendi bi harusi wala bwana harusi hamtaki kumuunga mkono wala mumewe. Naomba jamani, wanyama, naomba watikisie nyonga. DJ, naomba wamekwetimue timue ndio tunaondoka zetu.
Asante.
Bi harusi anaingia ndani kwa kwenda kubadilisha nguo yake aliyeletewa na bwana. Mwanamume kutunza bwana, mwanamume kumremba mke bwana, hasa akiweza kumjua kumremba.
Asante. Asante. Kitu hicho.
Bi harusi taratibu, naona hakuna anayetaka kuja kukutunza. Bi harusi tunze, jicho lako litembeze, waangalie wananchi ndio hawa hawa, wanakhae ndio hawa hawa, watu wote ndio hawa hawa.
Ndo tunaondoka hivyo.
Kwa hiyo lazima uangalie, kesho uwape chai sebleni na uwani, usiwaingize chumbani kwa sababu wameshakuonyesha kuwa hawataki.